Again. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neema na fadhili zako adhuhuri ya leo. Naposhiriki hili neno na wasikilizaji wangu wote mahali walipo, naomba baraka zako Mungu zikuwafikie, utukufu na sifa na heshima zikurudie Mungu wangu, katika jina la Yesu tumeomba, na kila mmoja akasema amina, amina, amina. Basi leo nataka tuende katika kitabu cha Proverbs. Oh God, tulishiriki hili neno jana katika adhuhuri ya redio na pia kule katika ibada ya jioni. Nashukuru Mungu kwa wote waliofika kule kanisani kwa ajili ya maombezi na ibada ya jana jioni. It was so powerful and we want to thank God, we want to give God the glory. Kazi yangu ni kutafuta na kujua kile ambacho kiko katika ulimwengu wa rohoni ili kwamba niweze kukufikishia wewe. Maandiko inasema ya kwamba the mouth of the priest shall preserve knowledge and the people shall seek the law of God from his mouth. It is my work to seek what God is saying so that people shall get the law of God from my mouth. And I want us to go to Proverbs chapter number 4 and verse number 23. Oh my Father, my God. Tulishiriki jana habari ya uovu wa mioyo ya wanadamu, na leo nataka nikuambie mpendwa msikilizaji, because you know what is in people's hearts, it is upon you to guard your own heart. Oh my Father. Proverbs chapter 4 verse number 23. My God, just verse number 23. Mstari wa 23 peke yake unatosha kufikisha ujumbe ambao Mungu anataka ukufikie siku ya leo. Proverbs chapter 4 verse number 23 inasema, above all else, above everything, zaidi ya mambo yote unayoyafanya, zaidi ya mambo yote na zaidi ya kazi zote, zaidi ya vitu zote, maandiko inasema above all else, guard your heart. Above all else, guard your heart, for everything you do flows from it. Now the version says, for from out of the heart flows the issues of life. Kiswahili inasema kutoka kwa moyo kwatoka chemichemi za maisha, za uzima. I want you to know, my brother, my sister, it is upon you to keep watch over your heart. Maandiko inasema above all else, guard your heart. Neno guard, yaani kulinda, ni kumaanisha ya kwamba kuna mavamizi yanaweza kujia roho yako, vile ambavyo adui anaweza kuvamia mwili wako na akuumize, mtu akiwa na panga, mtu akiwa na risasi, mtu akiwa na silaha, vile ambavyo anaweza kuumiza mwili wako. Ni mpendwa, ni vyema ujue ya kwamba hata moyo wako kuna silaha za kiroho ambazo shetani na maadui zetu huzitumia kuumiza mioyo yetu, na wale tulisema jana the weekend wanaweza kuweka jeraha moyo wako. Saa hii nazungumza katika ibada hii, najua ya kwamba kuna watu walio na majeraha wamejeruhiwa katika mioyo yao, kwa sababu vile ambavyo mwili huu unaweza kuumia, ni vizuri tujue ya kwamba pia mioyo yetu inaweza kutiwa vidonda. Vile ambavyo mtu anaweza rusha mshale ukuumize, ndivyo ambavyo shetani in the spiritual realm urusha mishale katika ulimwengu wa rohoni ili kwamba aumize moyo wako. Anaweza tumia wanadamu, anaweza tumia mashetani, lakini vizuri uelewe mpendwa, ya kwamba inawezekana moyo wako ukaumia. Nimezungumza na watu wakiniambia, askofu fulani na fulani aliumiza moyo wangu. Hey, namwambia ndugu yangu, you can forget about those things and run on with your life. Aniambia askofu, lakini moyo wangu uliumia sana kwa matendo na maneno niliyoyaona na kuyasikia, moyo wangu uliumia. Hata leo tunapotembea katika neno la Bwana, wengine wako kanisani lakini mioyo imeumia. I want to tell you this afternoon, my brother, my sister, it is upon you to guard your heart. Ni kwa sababu gani? Out of your heart flows the all issues of life. Yani mambo na mambo yote utakayoweza kuyafanya, kuyatekeleza, kuachieve katika maisha haya, it depends on the condition of your heart.
Oh my God. It depends on the condition of your heart. It doesn't matter how much you try. It doesn't matter how much you labor. It doesn't matter how much you do want to do things right. It depends on the condition of your heart. Kuna watu wangelitaka kutumikia Mungu, but I want you to know, kama moyo wako hauko sawa, if the condition of your heart is not right, utakuwa unaanza kutumikia Mungu alafu unafika mahali unarudi nyuma, ni kwa sababu moyo wako haujapona kwa majeraha uliotiwa. Kitabu cha Zekaria 13, mwandishi anasema ya kwamba kuna majeraha niliyotiwa katika nyumba ya marafiki zangu. And even as I speak today, kuna watu ambao wangelitaka kutumikia Mungu, lakini kuna majeraha waliobeba kutoka mahali kanisani waliwahi kuwa, wakajeruhiwa kule, wakaporwa, wakaambiwa mambo mazito, pengine mali yao ikaishia kule. Hata wakikuja kanisa ingine bado waliko na ile potential kutumikia Mungu, lakini wanapokumbuka walichofanyiwa wanarudi reverse kidogo, wanaanza kusema sitaki kurundia kile ambacho niliona mahali ingine. Kuna mtu mmoja alikuja kanisani akakaa muda mrefu sana. Mimi ndani yangu nilikuwa naona huyu dada anaweza tumikia Mungu. Nilikuwa namwangalia hivi tu naona kuna kipawa kiko juu yake. Na siku moja nikamuita after service, nikamuuliza dada, I see something in you. Ninaona kuna kitu Mungu ameweka ndani yako cha utumishi. Na baadaye akaniambia, Bishop, mimi nimekaa nimetulia ni kwa sababu sitaki kile ambacho niliona mahali ingine kinitendekee tena. Tukakaa kwa ofisi namuuliza dada, kwani kuliendaje? Na akanipatia story ndefu ya yale mambo alipitia na mchungaji wa kanisa aliyokuwa akienda. Akaniambia, Pastor, mimi ninapokaa kanisani hivi, mimi nampenda Mungu, nataka kwenda kanisani, nataka kuwa kwa ibada, lakini ninapokaa hivi nafikiria vile nilivyokaribia mchungaji wa ile kanisa nilikuwa naenda, nilitoka kule na majeraha mabaya sana. Akaniambia, Pastor, mimi wachana na mimi nikae. Nikamwambia dada, hapana, there are still remnants of God. Usiweke watu wote kwa kikapu kimoja. Nikamwombea uponyaji wa moyo wake, nikaomba Mungu aiponye roho yake. I thank God today that she is serving the Lord and on fire for God. Niko hapa nikuambie mpendwa, moyo wako unaweza kuumia, moyo wako unaweza kuumizwa na watu. Kuna watu wanaweza zunguka maisha yako, unapowaangalia tulivyosema jana, unaona kama wako sawa, ni kama mawazo yao juu yako yako sawa, but I want to tell you, guard your heart. Chunga moyo wako mpendwa, linda moyo wako, kwa sababu chochote unachokifanya kinahusiana na moyo wako. Wacha mishale uliushwe, lakini linda moyo wako, linda the condition of your heart. Ni kwa sababu moyo ukiumia, kuponya kidonda cha moyo ni nzito kuliko kuponya kidonda cha mwili. It is more difficult to heal a wounded heart than it is to heal a wounded body. Yaani ukiwa na kidonda unaweza enda hospitali na uwekwe kandawa ufungwe ipone. But I want to tell you, my sister, my brother, kuponya vidonda za moyo, kama mchungaji nimekutana na watu walioumia mioyo yao, waliorushiwa mishale kwa mioyo yao, ikawaumiza mioyo yao. I say it is better to heal a wounded body than to heal a wounded heart. Mioyo iliyoumia, mioyo iliyoumizwa na watu ni mioyo mizito sana. But I'm here to pray today, may God heal your heart. Maana kuna mambo hautawahi kufanyia Mungu, kuna mambo hautawahi kufanya kwa jamii yako. Watu waliowahi kuwa katika uhusiano na ukavunjika, mioyo yao Utaumia. Even when somebody else come, kuna mahali mtu hufika anaanza kusema na wewe unaweza kuwa kama yule mwingine, vile ninavyokuona. Yani akiwa na tutabia tu kidogo kidogo, unaanza kusema na wewe ninaona, na wewe ninaona. Hata yule mwingine alianza hivyo tu, hata huyo mwingine alianza hivyo tu, hata huyo mwingine alianza hivyo tu. Najua kuna watu hata ni wahubiri, lakini mioyo yao imeumia kwa mambo walioyafanya. Walifanyia watu mambo, walifanyia watu mambo, yani walifanyia watu mambo makubwa, lakini baadaye the same same people walikuja wakawarushia matope kwa uso, wamewaongea maneno, wamewatusi, wameongea vitu zao. Hata unapoangalia mahali unakaa hivi, hata mtu aje ako na shinda, unaangalia unasema wewe, usije nikakutumikia, nisije nikajitolea, alafu niache na vidonda kama vile mwingine alivyofanya. Mpendwa, nataka nikuambie, take care of your heart. Chunga moyo wako, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Unachokifanya mpendwa, fanya kwa sababu ya Mungu. Hey, nataka kusema mpendwa, unaposaidia watu wasaidie kwa sababu ya Mungu, si kwa sababu ya kuja kulipwa na wao. Yesu alisema unapoandaa karamu usiite tu marafiki zako, ita watu ambao hawatawahi kukulipa. Mpendwa, ukitaka roho yako ipone, chochote unachokifanya katika maisha haya kifanye kwa sababu ya Mungu. Kuna watu ambao utatembea na wao kwa sababu mioyo yao ni tofauti na kile wanachokisema. Utawafanyia mambo makubwa, utawapenda, utashughulika, utafanya mambo yote, lakini baada ya vyote, yani baada ya mambo yote utakayoyasikia kutoka kwao yataumiza moyo wako milele. Hear me my brother, my sister, ukitaka kuishi na moyo uliopona, chochote unachokifanya kifanye kwa sababu ya Bwana. Ukisaidia mtu, msaidie kwa sababu ya Bwana. Mtumishi wa Mungu, ukihubiri Injili, unakesha, unaombea watu, yani unafanya mambo yote, yafanye kwa sababu ya Mungu, si kwa sababu ya wanadamu. Oh my Father, my God, niko hapa nikuambie mpendwa, chunga moyo wako, linda moyo wako. Chochote unachokifanya kifanye kwa sababu ya Bwana. Chochote unachokifanya kifanye kwa sababu ya Bwana. Do everything as unto the Lord in the name of Jesus. That is the only way you can keep your heart safe and secure. Otherwise, mioyo ya watu ni hatari. Nataka uangalie msichana mmoja kwa Biblia. Msichana mmoja ambaye anaitwa Delila. I want you to look at this wonderful girl in the land of the Philistine. Jina lake ni Delilah. Samson, maandiko inasema amefika mahali akasikia anataka kuoa, na akaambia baba yake, ninateremka kule Gaza kwa sababu nataka kuoa. Baba yake anamwambia, jamani, jamani Samson, jamani Samson, si utukutafutie msichana huku kwetu, mbona unaenda kule kwa Wafilisti kuoa kule? But the Bible said Samson was so adamant, na akateremuka mpaka Gaza, akaenda kwa Wafilisti, akakutana na wa kwanza akanyang'anywa, hiyo wachana na huyo. Akakutana na wa pili akapewa the best man, wewe wachana na huyo. Nataka tulani kwa msichana wa tatu anaitwa Delila. The Bible says in chapter number 16 of Judges ya kwamba huyu msichana, oh my God, huyu msichana alipendeza Samson, huyu msichana alipendeza Samson, huyu msichana alifanya vyote mpaka Samson akaona bas bas bas, mimi nimefika. Yaani Samson anafikiria wasichana wa Kiyahudi, anasema wachana na hao. Anafikiria wale ambao ameona wa pili wa kwanza huku, anasema wachana na hao. Akajiambia sasa ndiyo nimefika. Oh my God. Samson anaangalia Delila. Samson anaangalia huyu mwanamke, anasema sasa ndiyo nimefika. Samson akiambiwa wachana na Delila, anasema hapana, nyinyi hamuelewi Delila. Kumbe Delila Ameonyesha Samson mapenzi Samson hajawahi kuona. Maandiko inasema siku moja, my God, Delila akauliza Samson, na hizi nguvu zote, maana akiwa na Delila, huyu mama, huyu msichana akiwa na Samson, anaona Samson vile anang'oa malango ya mji, anaona vile ametesa Wafilisti, ameona vile anamaliza watu 1000 na mfupa wa punda, akasema this man. Watu wanakuja wanaongelesha Delila, wakamwambia Delila, it is you that can deliver us. Wewe fanya hivi Delila, tafuta vile utajua huyu jamaa anatoa nguvu zake wapi na tutakulipa. Oh my God, Samson, Samson, Samson anatembea na Delila, ajui mama pesa iko kwa mfuko, ajui msichana pesa ameahidiwa, atoboe tu siri moja na yeye alipwe. Mpendwa, na kuombea kwa jina la Yesu, usitembee na watu ambao haja yao ni kukuangamiza wafaidike. You know, there are people, they are rising depends on your coming down. Hey, let me tell you this. There are people who they are rising depends on your coming down. Maandiko inasema it is God. It is God who puts down one and he lifts another. Lakini mpendo, unapoona mtu ambaye anachofanya yote ni yeye mwenyewe, anatafuta mbinu ya kukuleta chini ili yeye ainuke. I pray for you, may God deliver you from such. Yani Delila anaona nikimalizana na Samson nitakuwa tajiri. Utajiri wangu, yani my wealth, my riches depends on the coming down of Samson. Maandiko inasema alimuuliza mara ya kwanza vile anaweza kumaliza yeye nguvu. Samson akampea kastori, sijui nikifungwa na kamba sitaweza kujifungua, halafu yule dada anamfunga na mimi sijui kwa nini Samson anafungwa mara ya kwanza, anafungwa mara ya pili, na kuna kitu akimuonyeshi haoni ya kwamba kuna something this dada ama huyu msichana is after. Mimi nakuombea mpendwa msikilizaji, kabla haujanyolewa macho yako yafunguke, uone ni Delila wangapi unatembea na wao. Kabla haujanyolewa ndugu yangu, kabla haujanyolewa dada yangu. Jioni nilisoma maandiko in First Kings chapter number 13 ya kwamba nabii mdogo ametumwa na Mungu, na yule aliyemaliza ni nabii mwingine kama yeye. Alikuja akamwambia, hata mimi ni nabii kama wewe. Mpendwa, jichunge na watu wanaokaa kama wewe. Unaweza shinda wanaume lakini umalizwe na mwanamke kama wewe. My brother, unaweza shinda wanawake lakini umalizwe na mwanaume mwingine kama wewe. I pray for you today. Oh my God and my Father, may our spiritual eyes be open. In the month of September, I'll be preaching and teaching on the power of the Holy Spirit. Na nimesema jambo moja, Roho Mtakatifu hufunua mambo yaliyo katika siri. Samson anafungwa mara ya tatu na amemwambia huyu msichana, akamwambia, kisoma ile hadithi utaona mambo mazito sana pale mstari wa 15 wa Judges 16, anamwambia yani, umeniambia unanipenda lakini haujanifungulia roho yako. Oh my God and my Father, umeniambia unanipenda. King James Version says, but you have not opened your heart to me. Yani wewe msichana, haja yako hata si kujua mambo ya nguvu zangu, kile unakimbizana nacho ni kukamata roho yangu. Mpendwa, chunga roho yako. Nasema mara ya tatu, mpendwa, chunga roho yako. Kile Delila ako na haja nacho ni kufikia roho ya Samson. And the Bible saying Samson alifungua roho yake. Chochote Kilichokuwa ndani ya roho akakimwaga kwa Delila, bila kujua ya kwamba hii upendo wote alionyeshwa ilikuwa ili Delila afikie moyo wake. Mimi nakuombea mpendwa, pesa zote ambazo unapewa ili kwamba wafikie roho yako utazikataa kwa jina la Yesu. Ninasema in the name of the Lord, mali yote unayopewa ili kwamba wafikie roho yako utaikataa kwa jina la Yesu. Mimi nasema in the name of the Lord, kununuliwa lunch ili Delila afikie roho yako, airarue, aiangamize. I pray for you, may you guard your heart. I say may you guard your heart. Mambo inaweza kuwa mengi, watu wanaweza kuwa na mambo mengi, lakini kilicho ndani ya mioyo yao ni tofauti na kile wanachokisema. I pray for you today, may you be able to guard your heart. Linda moyo wako mpendwa, nasema linda moyo wako mpendwa. Out of your heart comes the all issues of life. Kufanikiwa kwako mpendwa kuko katika moyo wako. Kupona kwako mpendwa kutatoka kwa moyo wako. Maisha yako mazuri yatatoka kwa moyo wako. Niko hapa nikuambie mpendwa, maisha yako yanategemea hali ya moyo wako. Lazima ujichunge ni nani unafungulia moyo wako. Lazima ujichunge my brother, ni nani unafunulia siri zako. Lazima ujichunge dada, ni nani huyo uliyeruhusu kupenetrate into your heart. I pray in the name of Jesus, guard your heart, keep your heart. Linda moyo wako mpendwa, linda moyo wako. Oh, linda moyo wako. Kufanikiwa kwako kuko katika moyo wako. Wakiweza kuingia katika moyo wako na waweke roho ya umasikini, hata ufanye kazi namna gani, utaishi kusema haiwezekani. Wakiweza kupenya kwa maneno mazito negative, waweke katika moyo wako, hautawahi kuinuliwa. Wakiweza kupenya waingie katika moyo wako, wakuambie utakufa kweli, utaanza kutafuta kamba ujinyonge, lakini maandiko inasema out of your heart will come the issues of life. Issues of life includes your prosperity. Issues of life includes your healing. Issues of life includes the issues of your favor. May God help you, my brother, my sister. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Be careful what enters your heart. Be careful what enters your heart. Kuna mambo mpendwa ni ya kusikiliza yakae kwa akili, lakini usiyakubali yaingie katika moyo wako. In the mighty name of Jesus Christ. Unaweza kwenda hospitali na upimwe vipimo na uambiwe mambo mazito, uandikiwe mambo mazito. Mpendwa, usikubali haya mambo yaingie katika moyo wako, maana maandiko inasema kilicho kwa moyo wetu ni kwamba kwa mapigo ya Yesu sisi tulipona. Oh my Father, my God, kwa mapigo ya Yesu sisi tulipona. Na kuombea siku ya leo, let your strength, let your spirit be so strong, let your heart be strong and begin to declare, by the stripes of Jesus I was healed. By the stripes of Jesus I was made well. The Bible saying, let the poor say that I am rich, because riches and wealth are in the issues of the heart. Ah, my Father, my God, nataka nikuambie mpendwa, utajiri uko katika roho za watu, utajiri uko katika roho za mwanadamu. I pray for you, guard your heart. Linda moyo wako baba, linda moyo wako mama, chunga kinachoingia katika moyo wako, chunga unachoamini, chunga kinachoingia katika moyo wako.
Guard your heart, for out of your heart will come your prosperity. Out of your heart will come your healing. Out of your heart will come your strength. Out of your heart will come open doors. I pray for you. Linda moyo wako. Chunga moyo wako. Kuna watu walijiachilia kwa kila mtu. Kuna watu walijiachilia to everybody, na leo mioyo yao inaumizwa right, left, east and west. Kuna watu walijiachilia ovyo ovyo tu, yani because somebody looked as if. I want to caution you today, nikuambie mpendwa, Biblia inasema hata shetani uja kama malaika wa nuru, hata shetani uja kama malaika wa nuru. Please guard your heart. Please guard your heart. Please guard your heart. I say please guard your heart. Jichunge na moyo wako. Chunga moyo wako. Chunga kinachoingizwa katika moyo wako. Chunga wanachoingiza ukaamini, maana yale mambo unayoyafanya ni yale ambayo unaamini. Mwingine uliambiwa hii jamii yenu imelaaniwa na ikaingia katika moyo wako kiasi kwamba mpaka siku ya leo wewe unajua kwetu tumelaaniwa, ndio sababu hatuwezi kuinuliwa. Lakini nikikuja kwa hii mitambo nitangaze generational blessing, nikuambia ya kwamba kuna baraka itoyo baraka ya Ibrahimu ambayo imekuja mpaka kwetu. Sijui ni kwa nini siku ya leo watu hupenda kuamini mambo negative kuliko mambo positive. Watu hupenda kuamini wamelaaniwa kuliko vile wanaweza kuamini kupitia kwa Ibrahimu tulibarikiwa. Watu hupenda kuamini mambo yaliyo ya giza kuliko mambo yaliyo ya nuru. Mpendwa, chunga roho yako. Chunga ni nani anaingiza mambo katika moyo wako. Chunga ni nani unayesikiliza. I keep on telling people, don't listen to everyone. Usisikilize kila mmoja. Leo nimekutana na watu waliochanganyikiwa kwa sababu wamesikiliza kila mtu. Walisikiliza huyu hapa, wakasikiliza nabii mwingine kule, wakasikiliza mwingine kule, wamechanganyikiwa hata hawajui which is right and which is wrong. I pray for you, my sister, keep your heart, guard your heart. Usipokee kila kitu, usisikilize kila kitu, usiingize kila kitu kwa moyo wako. Guard your heart. Know who speaks to your heart. Kuna watu husikiliza, kuna watu huwa ninasikiliza, lakini maneno wanayoyasema haipiti kwa akili yangu, kwa sababu unaweza kukaa, maana ni lazima nikae hapo, lakini mambo wanayoyasema siwezi yakubali yaingie katika moyo wangu, siwezi yakubali yaingie katika roho yangu. Watu wanatumwa na Musa in Numbers chapter number 13, wameambiwa waende wakapeleleze nchi ambayo Mungu anawapeleka, na ni kweli wakaenda pale katika ile nchi, na wote wakaona nchi vile ilivyo, wote wakaona matunda vile yalivyo, wote wakaona vile mavuno yalivyo, na wakarudi tena kwa Musa. Look at the Bible, the Bible says ya kwamba 10 wao waliporudi walipeana ripoti negative, yani walipoona wana wa Anaki, hata Caleb alikuwa anawaona. Walipoona nchi ikimeza watu wao, hata Caleb aliona hizo vitu zote, lakini Caleb aliinua neno la Mungu katika moyo wake kuliko vitu vyote alivyoona kule. Na kuna mtu nawaambia siku ya leo, neno la Mungu liinuliwe katika moyo wako kuliko vile watu wanasema, kuliko maneno ya wanadamu wanaokuambia maisha yako imeisha. Mimi nataka neno la Bwana liinuke katika moyo wako kuliko maneno ya wanadamu. Hawajui mahali umetokea. They don't know your history. They don't know where you are coming from. I pray for you today. Wanaokuambia kwa sababu maisha yako hayakuenda vizuri, wanakuangalia danda, wanakujanja. They don't know where you are coming from. I pray for you. Make sure you guard what enters your heart. It doesn't matter what has happened in your life. Mambo mengine yalifanyika. Maandiko inasema kuna Mambo yalifanyika katika siku za ujinga wetu, na kuna mtu unaweza kuangalia na umuhukumu leo kwa sababu ya mambo yaliyofanyika katika siku za ujinga wake. I pray for you my sister, maneno yanayokuja kwako chunga yasiingie kwa roho yako, yasikilize kwa masikio, lakini yasiingie kwa roho yako. Wacha neno la Mungu linalolisema you are fearfully and wonderfully made. Neno la Mungu linalosema niko na mpango mzuri juu ya maisha yako. Neno la Mungu linalolisema nimefungua milango mbele zako na mwanadamu hawezi kufunga. Neno la Mungu linalosema nimekuandalia meza mbele ya watesi wako. Neno la Mungu linalosema nitakufanya kuwa kichwa wala sio mkia, nitakufanya kuwa wa kwanza wala sio wa mwisho. Mpendwa, neno la Mungu linalosema ya kwamba kesho yako ni bora kuliko jana. Neno la Mungu linalosema mwisho wako ni bora kuliko mwanzo. Inua neno juu ya maneno ya wanadamu. I like telling you, when God has spoken, maneno ya wanadamu yanakuwa ni makelele. Maana Mungu akisema, Ibrahimu, nitapea uzao wako nchi ya Kanaan, hata Wafilisti wakae pale, bado Waisraeli watapenya. Hata Wahiti wakae pale, bado Waisraeli watapenya. Ndio maana Daudi siku moja anaenda kuteka mji wa Jerusalem, na maandiko inasema ulikuwa umekaliwa na watu wanaitwa the Jebusite. Hawa Jebusite waliangalia Daudi wakasema, Daudi, hata vipofu peke yao, yani hata tukusanye vipofu walio katika mji huu, vipofu ambao hawaoni, wanaambia Daudi, Daudi, madharau hii namna gani? Wanaambia Daudi, hata tukusanye vipofu peke yake watakushinda wewe, watakuzuia wewe, hautaingia katika mji huu. The Bible says, nevertheless David took over the city. Katikati ya madharau yao Daudi alipenya, Daudi alichukua mji. Mpendwa, na kuombea siku ya leo, maneno uliyosikia yasikulete chini. Usikubali maneno yao, usikubali mawazo ya mioyo yao, usikubali mawazo ya madelila, watu watafutao mwisho wako. Usikubali maneno yao ya kuweke chini. Mpendwa, nataka nikuambie, nevertheless David took over the city. Dada, ndoto zako bado linaweza kutimizwa. Hey, my father, my God, wamekurushia maneno my brother, wamekurushia maneno ndugu yangu, lakini nataka nikuambie your dreams are still valid. Kunaye Mungu aishie mbinguni, kunaye Mungu anenaye tofauti na kile wanadamu wanavyonena. Niko kwa mitambo ya Ujuzi Radio kuhubiri Injili without compromise, without apology. Niseme ya kwamba watu wa Mungu ingawaje watafinyiliwa, watainuka tena, watabarikiwa tena. The Bible said we are hard pressed but we are not crushed. We are perplexed but we are not in despair. We are persecuted but we are not giving up. We are struck down but we are not destroyed. I come to say to you my brother and to you my sister, waliweka Yesu kwa msalaba, walienda nyumbani, wakienda wakasema, kama ni mwana wa Mungu, mbona haukujitoa kwa huyo msalaba? Sijui nazungumzia nani mchana wa leo, aliyeambiwa kama umeokoka, mbona basi maisha yako hainyooki? Kama umeokoka, bana basi hauishi maisha mazuri. Niko hapa nikuambie, wacha wafike nyumbani, wacha waende walale wanywe. The Bible said kaburi haikuwa na uwezo wa kushikilia uhai wa Yesu, ilibidi kaburi imwachilie Yesu. I came here to say to somebody today, kaburi waliokuweka itakutapika katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kaburi waliokuweka na maneno yao, natangaza itakutapika katika jina la Yesu Kristo. Walimwangalia Jona wakasema, Jona, dhambi zako zimekufanya ukamezwa na samaki. The Bible said there Days waliona Jona ametokelezea kule Ninawi, anasema Jehova Mungu anasema kuna dada nakuombea, vile ulikuwa unamwimbia Mungu utamwimbia tena, vile ulitumikia Mungu utamtumikia tena, vile ambavyo ulitumika utatumika tena. Kuna ndugu naombea leo, maneno yao yamekuvunja moyo, lakini nataka nikuambie zile pesa ulikuwa nazo zitarudi tena, zile jamii yako ilivyokuwa itarudi tena, in the name of Jesus Christ, Son of God. Linda moyo wako. Oh, linda moyo wako mpendwa, linda moyo wako. Wanaambia Yesu tumemalizana na wewe, hawakuwa wanajua it is just a matter of time. And I close this service by saying it is just a matter of time. I say it is just a matter of time. Wanamwambia Jeftha, wewe ni mtoto wa malaya, hawezi kurithi mali ya baba yetu. Wanaambia Jeftha, ondoka. But the Bible says after some time, after some time, after some time, kukatokea vita Israeli, na wakakumbuka ya kwamba kuna jamaa aliitwa Jeftha, tulijua yeye ni shujaa, alifukuzwa na ndugu zake, wakamwambia ondoka nyumbani, na Jeftha alienda kweli. Wakaanza kutumana ujumbe, wakamwambia Jeftha, tunaomba Jeftha ukuje utuokoe, ukuje utupiganie, ukuje utuokoe kwa mikono ya maadui zetu. Jeftha anawaangalia anasema, si mlinifukuza, si mliniita mtoto wa kahaba, si mlisema sina urithi? Wanamwambia Jeftha, tafadhali tunakuomba wewe kuja utusaidie. Jeftha anawaangalia anawaambia, I'm coming back on condition. Yani kuna mtu ambaye jana alikuwa anawekewa condition, lakini leo ni yeye anaweka condition. I pray may it be you in the name of Jesus Christ. May it be you in the name of Jesus. Walipokuja kutafuta Jeftha, aliwaambia on condition. May God lift you up, the lifter of our heads. May God lift you up in the mighty name of Jesus. Ufike mahali Jeftha alifika, akawaambia it is on condition. Mimi nasikia nikuambie mpendwa, it shall be well with you. It shall be well with you. Waliowekea Jeftha conditions za kuondoka ndio wanamwambia Jeftha, wewe kuja utusaidie, na yeye anawaambia I am coming back on condition. I pray for you. Joseph walikuweka gerezani, walikuwekelea maneno haiko, lakini wewe Joseph ndio unarudi tena kwa Farao kumwamrisha kile ambacho atakachokifanya. I pray for you today. Mungu akuinue dada yangu, Mungu akuinue mpendwa. Wale waliokuzika katika maneno yao, walioacha wamepigapiga vumbi, wakasema huyu tumemsahau. Waliona condition ya maisha yako, wakasema huyu ameisha. Waliona vile ambavyo unavyokaa, wakasema huyu ameisha. Waliona umeachwa na mzee, wakasema huyu ameisha. Waliona boma imeisha, wakasema huyu amekufa. Waliona umeolewa hauna mtoto, wakasema huyu hawezi kukaa hapa. I came here to tell you today, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, you shall rise again. I say you shall rise again. I say you shall rise again. Usikubali maneno yao yakafinyilia moyo wako. Usikubali vitendo zao zikafinyilia moyo wako. Usikubali walichokinena kifinyilie moyo wako. May you rise in the name of Jesus. May you rise in Jesus name. Yaani wamekuja kukutembelea. Kuna watu ambao pengine ulikuwa mgonjwa, wanakuja wanakuona, walikuona vile unavyokaa. Oh, sijui kama umekutana na watu mpendwa, walikuwa wamelazwa, mtu anaenda kuwaona, alafu anaenda nyumbani, Anasema huyu dada yetu, huyu ndugu yetu nimemuacha mbali, huyu nimemuacha mbali. Lakini kule hospitali dada ako na imani ya kupona, anaomba Mungu, tunashikania imani mpaka dada yangu anapona, anarudi nyumbani. Anaposikia kile watu walikuwa anasema, unasikia amegonjeka tena. Hey, tunasikia si alikuwa hospitali, tunasikia amerudishwa tena. Kumbe amefika nyumbani akasikia watu walishaanza kuandaa mazishi yake. Yaani watu walikuwa ashasema huyu amekufa. Unasikia mtu all of a sudden yale maneno yanamuingia kwa moyo, anaanza kugonjeka tena. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu mpendwa, linda moyo wako. Oh yes, namalizia tena na tena nikisema mpendwa, guard your heart wherever you are, in the fire, in the furnace, in the water, in rejection, katika madharau yote. Dada, ndugu yangu, linda moyo wako. Wacha wakuite majina ya kabila lenu zote, lakini linda moyo wako. Guard your heart. Mungu anayekubariki sio Mungu wa kabila, sio Mungu wa ukoo, si Mungu wa jamii, ni Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo. Mpendwa, linda moyo wako. Wamekuita majina, oh my God, umetumikia Mungu mpaka umeitwa majina maovu. Hey, my Father, my God, dada yangu, chunga roho yako. Kila mshale unaorushwa kwa roho yako unarushwa ili usiendelee, ili maisha yako yafike mwisho, ili maisha yako yasifanikiwe. Lakini nakuombea siku ya leo, guard your heart. Put this word above what the people have said. Namalizia tena na tena nikisema, weka hili neno la Mungu mpendwa, kile Mungu amesema juu yako, weka hilo neno juu ya maneno watu wanayosema. Weka mawazo ya Mungu juu ya mawazo watu walio nayo juu ya maisha yako. I pray for you today in Jesus' name. May you guard your heart. And I pray for everyone listening to me. Nitaendelea na hii maombi Jumapili na pia kule kanisani on Sunday. Be praying for the healing of the hearts of the people, kwa sababu ninapoanza mafundisho ya ujazo Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hawezi ingia katika moyo ulio na majeraha. Be praying for people to be healed in their hearts. And right now, hata wewe unayenisikia leo, na kuombea Mungu wa mbinguni akuponye moyo wako. Mpendwa, hautaweza kwenda mbali ukiwa na moyo ulioumia. Umeumizwa na wanabiashara, hautaweza kuanza biashara ingine mpaka moyo wako upone, maana utakuwa unaona business, ukiona a fellow businessman unaona huyu anakuja kunimaliza. I pray for you, guard your heart. Na wewe mpendwa, linda moyo wako. Linda moyo wako, jichunge ni nani unafungulia moyo wako. Chunga ni nani unamwaga maneno mbele yao. Chunga ni nani unazungumzia anything you are talking. Chunga who is that person you can call a personal friend. Do you really trust them? Do you really trust them? Are you sure their hearts are clean before you? Please, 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 guard your heart. Father, in Jesus' name, I pray for my listeners today. Mioyo yao ikawekewe ukuta wa moto kiasi kwamba mishale ya shetani haitapenya, bali watakuwa salama, safe and secure in the hands of the Most High God. I pray, oh God, linda mioyo ya wasikilizaji wangu, ili wanaostahili kukutumikia wakutumikie na mioyo safi, wanaostahili kuwa katika ndoa zao wawe katika hizo ndoa na mioyo safi, wanaostahili kuwa katika biashara waifanye wakiwa na mioyo iliyopona. I pray for my listeners today, waponye mioyo yao katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wa mabwana, wasaidie kushinda kila majeraha na wote walioumizwa katika mioyo yao, na waombee uponyaji sasa hivi. Unapowaponya miili walio wagonjwa, pia waponye mioyo yao katika jina la Yesu. For out of the heart come the issues of life. I thank God for you, my listener, wherever you are, may God bless you.